Kama milango ikiendelea kufungwa, nionyeshe ile ambayo tayari umeifungua. Mungu, ikiwa nitavunjika, tumia vipande.
Haleluya. Hey, sema haleluya. Bwana akiwa upande wetu, nani atakayesema?
Nani? Mutadu.
Nani atakayeinuka?
Mutadu.
Nani atakayepinga?
Watadu.
Nani atakayeroga?
Watadu.
Nani atakayelaani?
Watadu.
Hakuna. Haleluya!
Hayuko.
Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye ako nje. Sema yule ambaye ako ndani yetu ni mkuu sana kuliko yule ambaye anaongea huko nje. Amen. Kwa hivyo kaa ndani ya Yesu. Anasema kaa ndani ya Yesu. Amen. Tuangalie neno la Bwana vile ambavyo angependa tusikie siku ya leo. Man will not live on bread alone, but by every word that comes from the mouth of the Lord. Amen. And the word of God is going to bless you. Be the man God is looking for. Amen. Be the man that God is looking for. Be that man that God is looking for. Ukawe yule mtu ambaye Bwana anatafuta. Kawe yule mtu ambaye Bwana anatafuta. Maana kuna mtu Bwana anatafuta. Kuna mtu Bwana anatafuta. There is somebody God is looking for. Be the man God is looking for.
Hallelujah.
I say be the man God is looking for. Mungu anatafuta kutembea na mtu.
Hallelujah.
Mungu anatafuta mtu ili akaegeze ndani yake, ili akamimine baraka ndani yake, ili akamimine neema ndani yake, ili akatende mambo ya ajabu, ili atende mambo makuu.
Yes. Yes. Yes.
Anatafuta mtu.
Hallelujah.
God is looking for a man.
Hallelujah.
God is looking for a man so that he can walk with that man, so that he can use that man. Be the man that God is looking for. Naomba ukawe ni yule ambaye Bwana anatafuta.
Hallelujah.
Anasema naomba siku ya leo, naomba siku ya leo. Ombi langu ni kwamba na mtu akapatikana yule ambaye Bwana anatafuta.
Hallelujah. Amen.
May he find the man so that he can use that man.
Yes.
And may you be that man. I say, may you be that man.
Yes.
God is looking for a man. In Jesus' power, God is looking for a man.
Hallelujah.
In Mombasa, God is looking for a man.
Yes.
I pray that you be found to be used of God.
Amen.
Upatikane.
Yes.
Upatikane.
Yes.
Bebe ukuu wa Bwana.
Yes.
Bebe neema ya Bwana.
Yes.
Bebe hazina za mbingu.
Yes.
Bebe utajiri wa ufalme. Ubebe vitu vile ambavyo wengine hawezi wakabeba.
Hallelujah.
Haleluya.
Oi.
Nasema haleluya.
Amen.
Si Bwana apate mtu.
Amen.
Si ukawe ni yule mtu.
Ndio.
Nasema si ukawe ni yule mtu. Mimi naona mtu akipatikana.
Yes.
Haleluya. Isaya 6:8. Isaiah 6 8. Amen.
Hallelujah.
God asked the question.
Mm.
Whom can I send?
Tatuma. Yes.
Who can go for us?
Mm.
Who can go for heaven? Where can we find a man who can go for heaven?
Mm.
Whom shall I send? Akawa anatafuta mtu.
Yes.
Akawa anatafuta ni nani ambaye ataenda kwa ajili ya mbingu.
Mm.
Akawa anatafuta ni nani ambaye ataegezwa ufalme wa mbinguni ili akaweze kwenda kwa ajili ya mbingu. Who will go for us? Whom shall I send? Amen.
Amen.
Si ni akina nani bali ni nani? Ondoka kwa kikundi.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Bwana anatafuta mtu.
Yeah.
Achana na sababu kwamba kwa sababu ya wengine, kwa sababu ya mwingine, kwa sababu ya wengine, kwa sababu ya wengine, kwa sababu ya mwingine.
Eh. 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 Yes. Eh.
Mungu akasema ni nani atakayeenda kwa ajili ya mbingu? Ni nani?
Amen. Amen.
Ni nani? Si akina nani, ni nani? Na apatikane mmoja.
Amen.
Haleluya.
Oh.
Apatikane mmoja wa kuamini mambo yabadilike.
Yes.
Apatikane mmoja wa kuomba mambo yabadilike.
Yes.
Apatikane mmoja wa kusimama kwenye pengo mambo yabadilike.
Yes.
God is looking for a man.
Hallelujah.
I pray that that man will be found. I pray that God is going to find that man.
Yes.
Atakayeenda kwa ajili yetu ni nani?
Yes.
Na Isaya akasema mimi hapa nitume, bali mfano wa Yesu. Mimi hapa. Alipouliza hilo swali wote walikimya.
Mm.
Everybody went silent.
Yongo.
Multitudes upon multitudes. They went silent. But one said, here I am, Lord, send me.
Hallelujah.
Here I am, Lord, use me. Here I am, Lord, I'm willing to bear the burden. Here I am, Lord, I'm willing to do your will. Here I am, Lord. Akapatikana mmoja.
Hallelujah.
Akapatikana mwana kondoo.
Yes.
Akasema nipe mwili nifanyike mwanadamu ili nifanye mapenzi yako.
Yes.
Sapatikane mtu.
Amen.
Sapatikane mtu.
Hallelujah.
Naomba apatikane mtu.
Yes.
Nasema sapatikane mtu.
Yes.
During the time of Ezekiel, God says, I looked for a man to stand in the gap, but I didn't find any. I looked for a man who can stand in the gap so that I may heal the land. Nalitafuta mtu wa kusimama kwenye pengo, alilie Israeli, alilie nchi ya Israeli, alilie waliopotoka, alilie waliopotea, ili nikaweze kuwaponya. But I never found a man. I pray that God will find a man.
Amen.
Kumbe ili Bwana akaweze kutenda mpaka kukawe na mtu.
Amen.
Ili Bwana akaweze kuonyesha ukuu wake, lazima kukawe na mtu wa kusimama kwenye pengo.
Amen.
Kawe na mtu wa kuamini, kawe na mtu wa kuomba, kawe na mtu wa kutoa. God uses people.
Eh.
God uses a man. Without a man, God cannot do much. Hallelujah. Anataka apate mtu ili amtumie mtu, na inapotendeka Bwana apokee utukufu.
Hallelujah.
Maana akifanya mwenyewe hatapokea utukufu. Haleluya. Maana utukufu ni wake. Anatafuta mtu mnyonge ili anapotenda kupitia kwa mtu mnyonge Bwana apokee utukufu. Mtu apatikane.
Amen. Yes.
Naomba mtu apatikane. Na naomba waliolala waamuke, Bwana awatumie.
Amen. Eh. Amen.
Nasema waliolala waamuke, Bwana awatumie.
Yes. Amen.
Maana lazima Bwana apate mtu. Na kama atapata mtu, mkono wake si mfupi, lakini atatenda.
Eh.
Mpaka kuwe na mtu anakuja kesha, mpaka kuwe na mtu anajinyima, akikesha, akiomba, akimulilia Bwana kwa ajili ya Mombasa, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya wateule, kwa ajili ya ibada.
Eh. Yes. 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 Yes.
Na akipatikana mmoja, Bwana anatenda.
Hallelujah.
Wakati wa Sodoma na Gomora, he looked for one man righteous.
Ah. Yes.
If I find a righteous man in Sodom and Gomorrah, Abraham, my friend, I will not overthrow Sodom and Gomorrah.
Mm, mm.
If I find a righteous man, I will not destroy the city.
Eh.
If I find one who is righteous, nikipata mtu mmoja mwenye haki, Abrahamu rafiki yangu sikia, I will not destroy Sodom and Gomorrah. Amen.
Yes.
Lakini Bwana alipotafuta hakupata.
Haki. Hata 20.
Abrahamu akaomba na akaomba na akaomba na akaomba na akafika mwisho na akasema sitaendelea, maana vile ambavyo tunaendelea hakuna mtu atapatikana.
Hata 5. Haki. Haki.
Abrahamu akajua hakuna mtu atapatikana, kwa hivyo mimi nitaachia hapo, maana hakuna mtu atapatikana.
Hata 5. We.
Mtu mwenye haki.
Amen.
I will not overthrow Sodom and Gomorrah.
Yes. Yes.
Kumbe wameumia kwa sababu hakukupatikana mtu.
Mm.
Kumbe wameangamia kwa sababu hakukupatikana mtu.
Yes.
Lakini leo kuna mtu anapatikana.
Hallelujah.
Anasema leo kuna mtu anapatikana.
Yes.
Leo mtu apatikana. God is looking for a man.
Hallelujah.
I say God is looking for a man so that he can use that man. Hallelujah.
Yes.
Yesu akaongea na mwanamke huyu Msamaria na akasema kwamba Mungu anatafuta waabudu halisi,
Yes.
wale ambao wanaabudu katika roho na kweli.
Mm.
Wakiwa wengi wanamtafuta Mungu, naye Mungu anatafuta wachache.
Yes.
Wakiwa wengi wanamtafuta kumwona Bwana, naye Bwana anatafuta wachache, wale ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Yaani Mungu anatafuta
Uh.
wale ambao wanamwabudu katika roho na kweli, anawatafuta. Na mimi naomba akawatafute Mombasa, aletee Jesus Power.
Yes.
Bwana anatafuta wale ambao wanamwabudu katika roho na kweli.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
God is looking for worshipers.
Yes.
God is seeking for worshipers who worship the Lord in spirit and in truth.
Yes.
Yaani Bwana anawatafuta.
Amen.
Kumbe ni wachache, kumbe si wengi.
Yes. Mm.
Na mimi naomba Jesus Power wakapatikane wengi.
Yes.
Kumbe hawapatikani kwa urahisi. Bwana anawatafuta, Bwana anawatafuta, Bwana anawatafuta.
Yes. Yes.
Na mimi naomba Bwana watafute, tuletee Jesus Power.
Yes. Yes.
God is looking for a man.
Amen.
Bwana anatafuta mtu.
Mm.
Si upatikane wewe, si nipatikane mimi.
Amen. Yes.
Haleluya.
Mm.
Akamwambia Samueli, achana na mambo ya Sauli,
Umelia sana.
umelia za kutosha, nabii wangu.
Simtaki.
Na akamkemea nabii Samueli na akamwambia, kuanzia leo sitaki kuona machozi yako kwa ajili ya Sauli.
Simtaki. Sahau. Eh.
Sahau mtu ambaye anaitwa Sauli, maana nimemkataa, maana moyo wake si moyo wangu, maana kila ambacho kimejaa ndani ya moyo wake si mapenzi yangu.
Yes.
Nimejipatia mtu kwa nyumba ya Yese,
Simtaki.
nimeshapata mtu kwa nyumba ya Yese.
Amen.
I have already found a man in the house of Jesse who is going to do all my will, ambaye moyo wake ni kama moyo wangu, atatenda mapenzi yangu yote, na anaitwa Daudi.
Yes.
Na akapatikana Daudi miongoni mwa wote ambao walisimama mbele ya Samuel, mbele ya nabii, akifikiria kwamba ndio hao, hawakuwa hao.
Hallelujah. Mm.
Kumbe ni mmoja ambaye alikuwa hata amesahaulika kwamba ni mmoja wa jamii. Bwana akasema ndio huyu, nimeshapata mmoja ambaye moyo wake ni kama moyo wangu.
Mm. Mm.
Si Daudi hapatikani.
Yes. Amen.
Nasema si Daudi hapatikani.
Amen.
Nasema si Daudi hapatikani.
Hallelujah.
Bwana akatupe Daudi, amejaa tenzi, amejaa saburi, amejaa moyo wa kunyenyekea, amejaa moyo wa kutubu, amejaa moyo wa Mungu, anatenda mapenzi ya Mungu.
Yes. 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 Amen.
Bwana atupe Daudi. Bwana akatafuta mtu ambaye atakuwa baba wa imani. Akasema niko na imani, lakini nani ambaye atakuwa baba wa imani? Akaanza kutafuta. Bwana akatafuta, hakupata. Bwana akatafuta, hakupata. Kizazi kimoja kikapita, kingine kikapita, hakupata. Lakini wakati mmoja na siku moja akapata mwanamume mmoja anaitwa Abrahamu.
Yes.
Sema Abrahamu, utakuwa baba wa imani, maana nimeona moyo wako utaamini, maana nimepima moyo wako utapita mtihani, maana nikuamrisha uondoke kutoka kwenu, kutoka kwa watu wa kwenu, ukaende mahali ambapo hujui, utapita mtihani, utaanza safari kwenda mahali ambapo hujui, ukienda
Yes. Yes. Mm. Yes.
Akawa baba wa imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Akawa ndiye baba wa imani. Akawa ndiye baba wa imani. Naomba Abrahamu akapatikana.
Ndio.
Naomba Abrahamu wa Jesus Power akapatikana.
Amen.
Akawa ndiye baba wa imani. Na kutoka kwa baba wa imani wakazaliwa wengi. Wakazaliwa wengi mpaka wamejaa Jesus Power. Na leo wako mkesha Jesus Power. Kutoka kwa baba wa imani mmoja aliyemwamini Mungu, aliyemwamini Mungu na akasema kwamba vile ambavyo Bwana ameniita nitatii. Sielewi mahali ambapo naenda, lakini aliyeniita yeye ni mwaminifu. Sielewi mahali ambapo naenda, lakini aliyeniita yeye ataniongoza. Baba wa imani.
Amen.
Na tumebarikiwa pamoja na baba wa imani, wale ambao tunaamini.
Ndio. Amen.
Si mtu apatikane. God is looking for a man.
Hallelujah. Amen.
I say God is looking for a man.
Yes.
I say God is looking for a man.
Amen.
Wote wakawa wamepotoka wakati wa Nuhu. Na Bwana akasema, I regret why I created man. I regret why. Because man is stubborn. Because man is always yielding to evil. Na juta ni kwa nini nalimuumba mwanadamu.
Hallelujah.
Nitaangamiza vyote kwa ajili ya mwanadamu niliyoumba kwa mfano wangu na kwa jinsi yangu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mwanzo 6:8 inasema kwamba but Noah found favor in the eyes of the Lord. But one man Noah found favor in the eyes of the Lord. Haujaelewa. Wote wakiwa si watu, kulipatikana mmoja Nuhu aliyepata kibali mbele za Bwana, aliyepata kibali machoni pa Bwana, anaitwa Nuhu. But Noah found favor in the eyes of the Lord. Wengine wakiangamia, but Noah found favor. Wengine wakizama, but Noah found favor. May you find favor this year.
Amen.
May you find favor in whatever you do. May you find favor in your calling.
Yes.
But Noah found favor.
Amen.
Kila ambacho kinapita na wengine hakitapita na wewe.
Hapana.
Maana wewe uko na kibali mbele za Mwenyezi Mungu.
Eh.
Nasema wewe uko na kibali mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia Abrahamu, uzao wako utateseka Misri, nchi ya ugenini, miaka 400.
Yes. Amen.
Na baada ya miaka 400 nitawakomboa.
Amen.
And I will punish the nation that will enslave my people.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na miaka 400 ilipokuwa inakaribia na ilipotimia, akatafuta mtu wa kukomboa Israeli kutoka kwa mikono ya Farao.
Yo.
Katembea kwa Walawi, hakupata mtu.
Ah.
Akatembea kwa Rubeni, hakupata mtu. Haleluya.
Yo.
Akarudi kwa Walawi tena, akapata mwanamume mmoja anaitwa Musa Istamara.
Yo. Yes.
Haleluya.
Eh.
Katika Walawi wote akapatikana Musa kigugumizi, ambaye hawezi kuongea vizuri.
Eh. Uh-huh.
He is not eloquent.
Yes.
But that's the man that God found.
Amen.
And this man will carry out the assignment.
Yes.
Akasema huyu ambaye hana ufasaha wa kuongea,
Ndio.
huyu ambaye hana ufasaha wa kuongea, huyu ndiye ambaye naenda kumtumia ili akomboe taifa langu kutoka kwa mikono ya Farao.
Yes. Amen.
Amen. Istamara.
Eh.
Amen.
Amen.
I say amen.
Uh-huh.
Istamara.
Yes.
Yaani mtu ambaye hawezi akaongea vizuri, mtu ambaye lugha inamchallenge, lakini Bwana akasema huyu ndiye ambaye ndamshika mkono, huyu ndiye ambaye atakuwa chombo changu, huyu ndiye ambaye ataniletea utukufu, huyu ndiye ambaye atafanya kazi yangu.
Eh. Uh-huh.
Amen.
Amen.
It's not because you qualify, but because God qualifies you.
Uh-uh. Amen.
Naomba katika unyonge wako upatikane na Mungu.
Amen.
Naomba katika unyonge wako Upatikane na Mungu na Mungu akutumie vya ajabu.
Ndio.
Musa akiwa na unyonge hivyo akatembea na Bwana. Musa akiwa na unyonge hivyo akaona utukufu wa Bwana. Musa akiwa katika unyonge hivyo akatenda ishara na miujiza.
Yes.
Bwana akutumie.
Amen.
Bwana atumie mtu.
Amen.
Nasema Bwana atumie mtu.
Ndio.
Bwana anaenda kuinua mtu ambaye is not qualified and is going to qualify the man, going to use the man for the glory of God.
Uh-huh. Yes. Yes. Amen.
God is looking for a man.
Amen.
Bwana anatafuta mtu.
Ndio.
Anasema Bwana anatafuta mtu ili akaweze kumtumia.
Amen.
Be the man that God is looking for. I say be the man that God is looking for.
Amen. Oh.
I say be the man today that God is looking for.
Amen.
1 Samuel 3:10. The book of 1 Samuel 3:10. Book of Samuel, 1 Samuel 3:10. Eli amezeeka. And the lamb of God was going deep. And the word of God says, the word of God was rare during that time of Eli.
Uh-huh.
Because the man was growing old. The man did not see well. His eyesight was becoming dim. Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Bwana akatafuta mtu ambaye atasimama kwenye pengo na akakosa.
Mm-hmm.
Akatembea kwa wote wale ambao walikuwa na umri wao, wote ambao wametembea na Eli, wote ambao wamehudumu na Eli, lakini hakupata hata mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Na akasema nitatumia kijana mdogo ambaye anaitwa Samueli ili akalete tofauti kwa nyumba yangu.
Mm.
Haleluya.
Mm-hmm.
Akiwa mdogo hivyo, Bwana akamwita Samueli, Samueli. Haleluya.
Amen.
I have found you a young boy, but you are not a young boy. I am going to use you so that you can bring light in my temple again. Bwana asifiwe.
Amen.
Jeremiah anasema mimi ni mtoto, na unajua kwamba mimi ni mtoto. Naye Mungu anasema kabla hujazaliwa na nilikutenga ukae mtumishi wangu. Kabla hujazaliwa, kabla hujawekwa kwa tumbo ya mama yako, na alikutenga na alikuchagua ukae mtumishi wangu. Amen.
Amen.
May the Lord find someone.
Amen.
May the Lord find a man to use.
Mm.
May the Lord find a Jeremiah.
Yes.
May the Lord find a Samuel to use.
Ndio. Yes.
Amen.
Amen.
Samueli apatikane na Jeremia apatikane.
Amen. Yes.
Luke 1:26 to 28. The book of Luke 1:26 to 28. Amen.
Amen.
Malaika anamtembelea Mariamu na anamupa salamu ambazo Mariamu anashangaa, which kind of greetings are these? Highly favored among all women. Akamwambia kwamba Mary, understand, you are highly favored among all women. Highly favored. Yaani msichana mmoja bikira akapata kibali kushinda wote ulimwenguni. Only one. Only one. Mary the Virgin. Hallelujah. Akapatikana mmoja na akapokea kibali. Akaambiwa na malaika, you are highly favored among all the women. May the Lord favor you.
Amen.
I say, may the Lord favor you.
Amen.
Among all the people where you work, may the Lord favor you.
Amen.
Among all the people where you stay, may the Lord favor you.
Amen.
Among all the people where you minister, may the Lord favor you.
Amen.
I say, may the Lord favor you the year 2026.
Amen.
You are highly favored.
Yes.
I say you are highly favored.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akapatikana mmoja ambaye mbingu ilikuwa imepitisha kwamba huyu ndiye ambaye anabeba utukufu wa mbingu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na walikuwa mabikira wengi, lakini akapatikana mmoja.
Amen.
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 Yesu anasema kwamba Wengi, lakini Naaman akapata kibali. Akasema wajane, Yesu anasema wajane walikuwa wengi, lakini the widow of Zarephath
Yes.
is the only one who received favor. And Elijah was only sent to the widow of Zarephath, not to any widow, but there were so many widows in Israel.
Yes.
Mtu apate kibali.
Eh.
Hicho ndicho ambacho kitu kinaitwa kibali.
Ndio.
Wakiwa wengi, Bwana anakuchagua.
Amen.
Wakiwa wengi, Bwana anakusupport. Wakiwa wengi, unainuka mmoja.
Yes.
Wakiwa wengi, unapita na mlango unafungwa. Favor.
Amen.
God is looking for a man to show favor.
Yes.
May you find the favor of God. I say, may you find the favor of God.
Amen.
I say, may you find the favor of God.
Amen.
Job 1 verse 8. Job 1 verse 8.
Yes.
Hallelujah. Mungu anauliza Ibilisi, umetoka wapi? Where are you from? From roaming around the earth. Have you considered my servant Job? Napenda hiyo.
Uh-huh.
He is a blameless man, an upright man, a man who fears the Lord, a man who shuns evil, a man no equal in all the earth.
Yes. Yes.
Have you considered my servant Job? Amen.
Amen.
Yaani miongoni mwa wote Bwana akawa anajivunia mtu mmoja. Miongoni mwa wote Bwana akawa anashuhudia mtu mmoja ambaye anaitwa Ayubu. Have you considered my servant Job? I have found a man who is blameless. I have found a man who is upright. I have found a man who shuns evil. I have found a man who fears the Lord, my servant Job.
Ndio. Amen.
Amen.
Uh-huh.
Si Mungu ajivunie kwako.
Kabisa.
Nasema si Mungu ajivunie kwako kwamba I have found a man.
Eh. Eh.
A man who is upright. A man who is righteous.
Amen.
A man who has faith. Nimepata mtu wa imani.
Yes.
Nimepata mtu wa kuomba. Nimepata mtu wa kushika maono yangu na nakimbia na maono yangu. Have you considered my servant Job?
Mm-hmm.
For he is an upright man.
Yes.
He's a blameless man.
Amen.
Ako na ushuhuda. Ako na ushuhuda. Mungu anatafuta mtu ambaye ako na ushuhuda ili akaweza kuwekeza utajiri wa mbingu ndani yake.
Amen.
Sapatikane mmoja kama Ayubu. Na hata alipopimwa, alipojaribiwa, alipita mtihani.
Kabisa. Yes.
Akasema sitakosana na Muumba wangu kwa sababu ya vitu ambavyo amenipa.
Mm-hmm.
Maana vitu ambavyo amenipa sitarudi navyo mbinguni. Naked I came, naked I'll go back, but with my God I cannot crisscross with him. Amen.
Amen.
Kahesabu kwamba vyote ambavyo alinipa wacha viende, lakini nafsi yangu pamoja na Muumba wangu sitakosana naye.
Eh. Mm. Mm-hmm. Kabisa.
Amen.
Eh.
God is looking for a man.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anatembea kwa birika la maji na wote wako pale wanangojea malaika ili akaweze kutibuliwa hiyo kitimbwi, ili anayeruka wa kwanza akawe ndiye atakayepona.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu alipokuwa anatembea, wote wakiwa hapo wengi, wagonjwa wako pale, watu wa ukoma wako pale, vipofu wako pale, wote wako pale, viziwi wako pale, wale ambao wanahitaji uponyaji. Akaona mwanamume mmoja.
Mm.
Amen.
Ehe.
Among all the people who are there, among all who are waiting for him, among all who are waiting for breakthrough, he only saw a man who had been there for a long time.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaona mwanamume ambaye amekuwa kwa birika la maji muda mrefu,
Ndio.
na tena ndiye ambaye amekuwa katika hali yake muda mrefu.
Eh.
Mambo mawili.
Mm-hmm.
He was there the longest, and he was the one who had been in a condition longest.
Ehe. Ndio.
Akasema huyu ndiye mwanamume ambaye nilikuwa natafuta. Haleluya. Bwana akasema huyu ndiye ambaye nilikuwa natafuta. I was looking for a man who has been in a condition the longest. And I have been looking for a man who has been here the longest. And this is the man. 38 years in the condition. Bwana asifiwe. And he had compassion over the man. Huyu bwana hakuomba. Amen. Huyu bwana hakuwa na imani. Lakini Yesu alipomuona kwamba ndiye ambaye ameumia sana, na ndiye ambaye amengojea sana, na ndiye ambaye amekaa kwa birika la maji sana, akamuonea huruma. God is looking for a man so that he can show mercy and compassion. Anasema, I will show mercy to whom I will show mercy. I will show compassion to whom I will show compassion. Si mtu apatikane. Mtu ameumia sana na mtu amekaa sana. Kumbe Yesu ni Yesu wa huruma. Alipomuona akamhurumia pasipokuwa na imani na akamponya. God is looking for a man. May you be that man. I say God is looking for a man to show mercy, to show compassion. Amen. Yaani kumbe unapokaa kwa mambo, kumbe unapochukua muda mrefu kwa mambo, huyu Yesu ni Yesu wa huruma. Haleluya. Anakuangalia anasema, pasipokuwa na imani, pawe na imani na kuhurumia, ondoka kwa shida zako. Bwana aone mtu. Bwana aone mtu ambaye amekaa sana, ambaye amengojea sana, ambaye muda umeenda. Bwana amhurumie. Nasema Bwana amhurumie. Na Bwana anahurumia mtu. Na Bwana anaponya mtu. Na Bwana anaokoa mtu. Umekaa sana hauna kazi. Bwana akuhurumie. Na Bwana akuone. Bwana akuone na Bwana akuhurumie. Haleluya. Kuna kitu umeomba sana, kuna kitu umefunga, kuna kitu umetarajia, lakini muda umeenda sana. Ninakuombea siku ya leo kwamba Bwana akuone, Bwana akuhurumie na Bwana akutendee. Na akamwambia mwanamume, pick up your mat and go. You don't need to jump in the water. You don't need to wait for the angel, because I have compassion over you. You have taken long enough to wait for the angel. You have taken long enough to struggle with the rest of the people. Pick up your mat and go. Amen. Naona mtu akiinuka leo. Anasema naona mtu akiinuka leo. Luke 7 at 13. Luke 7, the book of Luke at 7:13. God is looking for a man tonight that he can reveal his power and glory. Luke 7 at 13. Luke 7:13. When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, do not weep. When the Lord saw her, he had compassion. God is looking for somebody. When the Lord saw her, God is looking for somebody.
Yes.
He had compassion on her and said to her, do not weep.
Yes.
Amen.
Yeah.
A widow had lost her only son. When Jesus entered the city of Nain, a convoy also going out of the city of Nain, going to bury the only son of the widow.
Yes.
And when Jesus saw the widow crying, Jesus had compassion over the widow.
Yes.
Haleluya. Mimi naomba Bwana aone mtu na Bwana ahurumie mtu. Alipoona mama huyu mjane analia, maana mtoto wake wa pekee amekufa, amepoteza bwanake. Sasa mji wa Naini umesharudi kuchukua kijana wake wa pekee. Bwana alimhurumia na akasimamisha convoy, akasema, "You are going nowhere, stop." And the Lord had compassion over the widow. And the Lord said, "Do not weep." Usilie mama, maana vile ambavyo walichukua bwanako, raundi hii hawatachukua kijana wako wa pekee. Nimekuhurumia, maana ulipoteza mara ya kwanza, mara ya pili nimekuhurumia, hautapoteza. Naongea na mtu ambaye alipoteza mara ya kwanza, mara ya pili hautapoteza. Kuna dalili ya kupoteza, lakini nimekuja kuambia kwamba Bwana amekuhurumia, haitatendeka. Nasema haitatendeka. Bwana akamwambia, usilie mama, usilie, maana mara ya pili hautapoteza. Ulipoteza mara ya kwanza, lakini mara ya pili nimekataa, hautapoteza. Na akamfufua kijana wake wa pekee na akamkabidhi mama na akamwambia, mtoto wako ndio huyu. Bwana atakubali. God is looking for a man who lost and is almost losing again. Nasema Bwana anatafuta mtu ambaye alipoteza na anaonekana kana kwamba anaenda kupoteza tena. Bwana anasema kwamba amekuhurumia, haitatendeka, haitafanyika. Uliingia hasara mara ya kwanza, mara ya pili Bwana anasema amekuhurumia, hii hasara haitakupata,
Amen.
haitatendeka. Baba nakushukuru, Baba nasema asante. You are looking for a man so that you can demonstrate your power. And my Father, there is a man in Jesus' power. How I pray the Lord you reveal yourself to that man in Jesus' power. And wherever they are listening from, my Father, reveal yourself. Reveal yourself. Reveal yourself. Father, reveal your power. Reveal your grace. Reveal your mercy. Reveal, my Father, your anointing, my God. In the name of Jesus. Baba, asante. Kuna mtu amekaa sana Baba. Kuna mtu amechukua muda mrefu. Baba, muhurumie. Vile ambavyo Bwana ulimhurumia yule Bwana ambaye alikuwa amekaa sana, amechukua muda mrefu na ameteseka, ukamhurumia. Bwana, hurumia mtu. Hurumia mtu ambaye alikuwa amepoteza mara ya kwanza. Bwana mhurumie mara ya pili, hawezi akapoteza. Na Bwana aingie kwa faida. Bwana aingie kwa faida. Bwana akaingie kwa faida. Let a man find favor before you, Father. Just like Noah found favor in your eyes, my Father. Lord, let a man find favor before you. Let favor rest upon a man. Let your mercy, Father, overtake a man in the name of Jesus. Baba, asante. Aliyeumia kwa magonjwa, Bwana akapona. Aliyeteseka Baba kwa namna moja ama nyingine, kuanzia leo Baba ni ukombozi maishani mwake. Aliyeingia hasara miaka mingi, Baba naomba kuanzia leo faida na urejeshi maishani mwake. Yule ambaye ako na mtu ambaye amegonjeka, yule ambaye ako na mtu ameumia na ameomba na ameomba na ameamini na amefunga, Baba naomba ukamjibu na yule mtu akaweze kupona, na yule mtu akaweze kukombolewa mfalme, maana umepata mtu wa kusimama kwenye pengo. Baba asante. Na nenea watu wako baraka, na wanenea neema ya ajabu, na wanenea utele maishani mwao, na wanenea kibali, na wanenea damu ya mwana kondoo ikawanenee mema. Nyumba zao zimebarikiwa, wamebarikiwa wanapotoka na wanapoingia. Jamii zao zimebarikiwa, mashamba yao yamebarikiwa, biashara zimebarikiwa, chochote ambacho wanafanya kimebarikiwa. Baba, ninaomba from today Let them multiply in whatever they do. And whatever they have, let it multiply in their lives. In the name of Jesus. Baba, asante. Ukainuliwe Mwokozi, maana unastahili. Asante kwa matoleo yetu Bwana. Tunapokutolea Bwana, fungua mbingu ya neema, fungua mbingu ya nguvu, maana unapeana nguvu ili watu wako Bwana wakaweze kuchuma mali. Unamimina baraka ambaye inafanya mtu akawa tajiri, haiongezi huzuni. Bwana, asante kwa baraka na asante kwa neema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba. Hallelujah. Amen, amen, amen. Wacha tumtolee Bwana sadaka zetu. You are the man to be blessed. You are the man that God is going to multiply all that you have. Amen. You are the man. You are the man to carry the glory of God.
Amen.
Amen.